Mama Samia Suluhu Hassan ashikwe, ashikwe. Huyo mama hawezi ua watoto, hawezi ua vijana, hawezi ua watu wa Tanzania, wananchi wa Tanzania hivyo alafu aachwe. Hapana, tukaa hiyo. Na wale mapolisi walitumika, kama we ni mjambazi unatoka nje, we ni polisi wa ndani wa Tanzania, ulitumika kuua watu, ujue ya kwamba wewe siku yako pia lazima itafika na utakufa kifo mbaya sana. Huwezi ua watu hivyo alafu tunyamaze. Tunanyamaza kwa nini? Eh? Watu wa Tanzania ni binadamu kama watu wa nchi zingine. Alafu mimi nashangaa president wa nchi zingine wana congratulate Samia Suluhu na hayo yote alifanya wakati wa uchaguzi, hawaoni. Eh? President Ruto, huu president wa Zambia, sijui president wa wapi, wana congratulate Mama Samia Suluhu. Eh? Anaua watoto huku, alafu yeye anasema aende aapishwe jeshini huko. Eh? Kama ilikuwa kitu ya uwazi, kitu ya usawa, mbona Samia Suluhu hakuenda kwa kiwanja ya kawaida? Mbona anapeleka mambo ya kuapishwa huko jeshini? Mbona? Eh? Mama Samia Suluhu, vile umeua watoto, umemwaga damu Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Tanga na hizo jiji zingine, hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Nani akubali hiyo? Hakuna hiyo. Hakuna hiyo Mama Samia Suluhu, tumekataa. Tumekataa. Na ujue Mama Samia, siku zako zitafika. Siku zako zitafika na utakufa kifo mbaya sana. Siku zako zitafika. Sasa umechukua pesa, umenunua wanajeshi. Tunajua, si ati hatujui. Umenunua jeshi, umenunua mapolisi, umewapatia pesa au umewapatia pesa. So mi naambia watu wa Tanzania, tumeona wametumia bunduki, wametumia risasi kuua vijana, kuua watoto wadogo wadogo 7 years old, eh? Kuua watu wa Tanzania. Na kitendo kama hicho sisi wa Afrika hatuwezi kubali, hatuwezi kubali hata kidogo, hatutakubali. So mi naomba ICC, International Criminal Court, Mama Samia ashikwe, apelekwe ICC. Akishapelekwa ICC ashtakiwe. Hawezi ua watu hivi hivi alafu anaachwa. Yaani Tanzania mazee, wakati walifunga, walizima stima, wakazima internet. Eh? Ilikuwa shoot to kill. Tua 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 tua. Watu waliuawa. Watu waliuawa. Kuna clip nyingine usiku. Eh? Usiku. Yaani hao mapolisi wamepata vijana wamesimama. Yaani mapolisi hawataki kujua vijana wanafanya nini. Walimiminiwa risasi. Ile risasi walimiminiwa pale. Wale ambao waliondoka kwa hiyo squad, yani walikimbia mbio. Na wengine waliuawa hapo hapo. So mimi namwambia Mama Samia, bunduki ni ya kulinda nchi. Bunduki sio ya kuua. Sio ya kuua raia. Sio ya kuua wananchi wa Tanzania. Bunduki ya kulinda nchi. Lakini kama unataka watu waende hivyo, eh? Sawa. Mama Samia, mimi nakwambia, tunajua umepata protection kutoka Uganda. Umepata protection. Hata ni kama Kasongo pia alikupatia protection, lakini utoboi kufika 2030 huyu mama atoboi, huyu mama atauawa na ugonjwa. Atakuwa mgonjwa na atakufa. Mimi nimewaambia huyo mama atakuwa mgonjwa na atakufa. Nimewaambia free of charge, siwezi kuwadanganya. Huyo mama lazima kufe before 2030, atakufa. Mama Samia amefanya kitu kibaya sana. Hakuna vile unaweza ua raia. Na kuna bomu la machozi. Supige, eh? Supige. Toanishe vijana na hiyo bomu.
Kama inashindikana, mbona uende hapo polepole uwashike, uwapeleke kotini, washtakiwe? Mbona unaua? Mapolisi wamekuwa trained, mbona unaua? Eh? Si mnaenda hapo unashika vijana unawaweka kwa gari wanapelekwa cell. Lazima uue? Sio lazima uue. So watu wa Tanzania tukue tuna utulivu mwanzo, tukue na utulivu tuone nini yatafanyika, kwa sababu kile ambacho Mama Samia amefanya tumeyaona, lakini hatuwezi, hata sisi kama Wakenya hatutanyamaza. Huyo mama lazima ashtakiwe. Mama Samia Suluhu ashtakiwe. Kama presidents wa Afrika hawataki kuongea, hii kitu inaitwa AU. Hii kitu inaitwa AU, African Union. Kama hamtaongea kuhusu hii kitendo kilifanyika pale Tanzania, Africa Union, if you don't want to talk about what took place in Tanzania, there's no need of African countries becoming together, negotiating for development, discussing about business, discussing about our borders, discussing about Africans. There's no need. You must take action. African leaders in AU, United African Union, you must take action in what took place in Tanzania. We cannot take it for granted. Huh? And we cannot allow that to happen in any country again. Tanzania people, they are Africans and they should be treated like human beings. Why? Why police officers treating Tanzanians as animals? Are they animals? They are not animals. So African leaders, we are requesting you to go to Tanzania. Or Mama Suluhu Hassan should be called to headquarters, Ethiopia. And he should tell the committee why youths were killed, why Tanzania were killed. She must answer several questions. And what took place in Tanzania in the name of election is null and void. What we saw, how can someone compete against herself? That one cannot happen. And she's calling it election. Which election? How can you compete against yourself? Nonsense. What took place in Tanzania is nonsense. And we cannot tolerate such dunderhead behavior. We cannot. So Africans, we must wake up. These leaders, they are not for us. They are not for us. They are for few individuals who are doing business with them, who are controlling them like TV. So African leaders are not for us. Let us wake up, Africans. Let us wake up. Thank you very much. I'm called William Jahome from Kenya. Thank you.